Kinachofanya wanawake wanakuwa wanene, hormones nyingi zinachangia, lakini hormone moja inahusika sana ni hormone ya estrogen. Sawa, estrogen ni hormone inayofanya mwanamke awe mwanamke, awe na sifa za kike, lakini hiyo hormone ikizidi kunakuwa kuna tatizo. Ndio wao wanakuambia kuna hormone imbalance. Sio hormone imbalance, it means estrogen imezidi. Kuna vitu tofauti tofauti tunavyotumia kwenye mazingira ya kawaida inafanya hiyo estrogen izidi, lakini estrogen sio tatizo. Sawa, tunarudi kwenye lifestyle. Estrogen ikizidi mwilini, tumboni kuna bakteria wanaitwa Estroboloma. Hawa bakteria huwa wanasaidia kuvunja vunja estrogen ambayo inazidi mwilini. Au bakteria wako wapi? Ni good bacteria kwa hapa tumboni. Hivyo basi inamaanisha kama utakuwa unakula vyakula vibaya, basi kupungua kwako sahau, kwa sababu ni estrogen, ni kama insulin, kazi yake ni kuexpand, ni kuexpand, ni kuexpand. Okay, inafua unakuwa mnene. Kwa mfano ndio wale wanapata, wanaotasikia mwanamke ameamini endometriosis, amepata fibroids, amepata PCOS. Ukiangalia endometriosis ni ukuta tu wa kizazi unakuwa umetanuka, sawa? Hii fibroids ni uvimbe unatokea kwenye kizazi, zote ni za kutanuka, na PCOS same same ni maji yanajaa kwenye ovaries, sijui umenielewa? Kwa hiyo zote ni za kutanuka. Ni kwa sababu ya nini? Hormone ya estrogen. Hormone ya estrogen kwa nini umeshinda kuregulate? Ni kwa sababu wanakula vyakula vibaya, mpaka au bakteria inapelekea walipo tumboni hawana mazingira mazuri ya kuvunja vunja zile estrogen. Unatakiwa uzingatie, ulipende sana tumbo lako kwa kula vyakula halisi. Namba moja, uweze kufanya detoxification na uweze kuondoa hiyo inaitwa hormone imbalance. No. Nitakwambia kuna baadhi ya vitu ambavyo vinasababisha hormone imbalance, hii estrogen kuzidi. Uzazi wa mpango, kuna hormone replacement therapy, kuna hizi GMO food kama viazi mviringo, sijui kuna hizi salad, plant based diet salad is a bed, kwa sababu kuna kwenye yani ni somo kubwa. Kuna bidhaa za kiwandani, kuna vyakula vyenye sukari, even matunda, kuna mafuta ya mbegu, kuna ngano, kuna hizi screen product na maziwa. So unahitaji ku clean hivi vitu, sawa? Yeah. Utafanya upasuaji wa fibroids, itaenda itarudi mpaka atakutoa kizazi. Utafanya upasuaji kuondoa endometriosis, utaenda utarudi, baada ya miaka 3 utarudi tena kwenye surgery. Ni hivyo hivyo. Unatakiwa utibu the root cause. Utapambana na mazoezi na crunches, utakuja gym kwangu, utakimbia, utafanya nini, lakini kama hutofix chakula chako it's going to be hard. Utaweka rekodi, nimefanya mazoezi mpaka naume, lakini sijaipungua kwa sababu ya poor lifestyle. Mjiba jioni na bia moja. Tunafanya diet vizuri, tunafanya mazoezi vizuri, anaenda anajiba na keki. Tunafanya diet vizuri, anatumia uzazi wa mpango. No guys, unahitaji kuhakikisha estrogen iko chini.